Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu.
Katika siku ya leo ni muunganiko tu na mwendelezo wa vipindi hivi. Leo tunamtazama Yesu ambaye amekwisha mtuma Roho Mtakatifu, na sasa Roho Mtakatifu ameshuka ndani ya kanisa, anavyotengeneza mifumo ya kanisa na kuliunda kanisa ili waumini wapate kusonga mbele. Roho Mtakatifu amekuja, kanisa limeanza kupata waumini na kazi inasonga mbele. Kazi yake kuu ilikuwa kushuhudia kanisa juu ya Kristo na utume wake. Utume wa Roho Mtakatifu kwa sehemu kubwa na majukumu aliyokuja kufanya baada ya Yesu kupaa na kwenda mbinguni ni kuitia muhuri kazi ya Mwokozi katika mioyo yetu, kumthibitisha na kumshuhudia Mwokozi katika mioyo yetu. Faida ya kuwepo kwa Roho Mtakatifu ni kutuunganisha na kazi ambayo imekamilika, ambayo Kristo alikuja kuifanya ya ukombozi. Sasa ndani ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi ya kuweka taratibu kadhaa katika kanisa ili lipate kutenda kazi ya huduma kwa ufasaha na ufanisi. Siku hizo Roho Mtakatifu alikuwa akiunda mifumo ya awali ya kanisa la mitume. Katika unabii tunasema kanisa la Efeso, yani mwanzo wa kazi. Kazi hii alikuwa akisimamia mwenyewe kuhakikisha kila kanuni na taratibu inakaa mahali pake, na kazi hii hajaacha kuisimamia hata leo. Kifikiri Roho Mtakatifu ameondoka, hayo ni mawazo yako, lakini yupo. Kumbuka tunazungumza kanisa changa, kanisa la mitume, kanisa la unabii la Efeso. Siku hizo waumini wapya na waumini wa zamani walikuwa bado wakienda kusali hekaluni. Ndio maana visa vya uponyaji unaviona vimefungamanishwa na hekalu, na shughuli za ibada yao zimefungamanishwa na hekalu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 3 fungu la 1, anasema bayana ya kwamba basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Wanakwenda hekaluni kusali, lakini wakati Kristo anakufa msalabani alisema imekwisha kuwa, na pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili, kuonyesha huduma hiye ya hekaluni imefika mwisho wake. Hata hivyo, wakati kanisa linaanza, kanisa changa ile la mitume, bado shughuli zake zilikuwa zimefungamanishwa na hekalu. Kwa hiyo hata ibada ya matoleo lazima ikue kadiri wanavyojitenga na shughuli za hekalu ambazo zimetimiza utimizo wake, lazima hata ibada ya matoleo nayo ikue na miundo mingine ije mahali pake, ndipo kanisa linyanyuke na kutembea vizuri. Aidha, huko ndiko walikopelekwa kwenda kushuhudia mwanzoni kabisa mwa kazi ya Injili. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 5 na fungu la 18, anasema hivi Luka mwandishi, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza.
Matendo ya Mitume 5 fungu la 18. Lakini katika fungu la 19, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Pamoja na kwamba shughuli maalum za hekalu za kafara kwa kweli zimepata utimizo katika Yesu Kristo, na mfumo wa ibada wa matoleo umetimia katika Kristo ambaye ametoa kafara kwa watu wote, lakini bado Mungu anapomtuma malaika, Roho Mtakatifu anamwelekeza, waambie waende mitume hekaluni wakatoe ushuhuda kwa watu wengi. Kwa kuwa wateja wa Injili walikuwa bado wanakwenda hekaluni, itabidi mitume nao kituo cha kuanzia kazi iwe ni hekaluni, na walio nje ya hekalu vituo vya kuanzia kazi iwe katika masinagogi, kwa kuwa hapo ndipo pana watu ambao walikuwa tayari kusikiliza Injili walio nayo. Kwa bado taratibu nyingi za kanisa hili changa zilikuwa zinafungamanishwa na hekalu, na taratibu za hekalu zilikuwa bado zinatekelezwa kama ilivyokuwa inaelekeza Torati. Wamemwamini Yesu, amekufa msalabani, baadhi ya mambo yamepata utimizo, hayatakiwi kufanyika, lakini bado walikuwa wanayafanya kwa sababu bado wamefungamanishwa na hekalu. Na ndio maana nikasema lazima katika kujifunza sasa ibada ya matoleo tutambue hali ya kanisa hili changa linavyokuwa. Kisoma kisa cha Paulo alipokwenda hekaluni na kile alichotekeleza, utagundua ninachokizungumza. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 21 na fungu la 17 mpaka 19. Nitasoma kwa jina la Bwana. Matendo ya Mitume 17 fungu la 21 fungu la 17 mpaka 19, kwa lengo la kujiridhisha kila ambacho tunajifunza. Sema, tulipofika Yerusalemu, wale ndugu wakatukaribisha kwa furaha. Hata siku ya pili yake Paulo akaingia kwa Yakobo pamoja na sisi, na wazee wote walikuweko huko. Na baada ya kuamkua, akawaeleza mambo yote moja moja Mungu aliyoyatenda katika mataifa na huduma yake. Mtu wa Mungu Paulo amefika Yerusalemu, ametoa taarifa, na baada ya kutoa taarifa mbele ya wazee na kazi ya Mungu ilivyotendeka, wazee hawa wamemwambia mambo ya kufanya. Katika fungu la 20 na 21 anasema, nao waliposikia wakamtukuza Mungu, wakamwambia, ndugu yetu, unaona jinsi Wayahudi walivyoamini, walivyo elfu nyingi, na wote wana wivu sana kwa ajili ya Torati. Nao wameambiwa habari zako, wameambiwa habari zako ya kuwa unafundisha Wayahudi wote wakaao katika mataifa kumwacha Musa, ukiwaambia wastahili watoto wao wala wasizifuate desturi. Wanamwambia dawa na mashtaka ambayo watu wameleta. Na baada ya kumwambia kile ambacho watu wanasema kuhusu yeye mwenyewe huyo Paulo, wanampa mashauri. Ukiyasikiliza mashauri haya utaona bado yamefungamanishwa na Torati ya Musa. Katika fungu lile la 22 wanasema, basi ni nini? Bila shaka watasikia kwamba Umekuja. Basi fanya neno hili tunalokuambia. Wako watu kwetu wanne waliofungwa na nadhiri, wachukue hao, ujitakase pamoja nao, ukawagharimie ili wanyoe vichwa vyao, wote wapate kujua ya kuwa habari zile walizoambiwa juu yako si kitu, bali wewe mwenyewe waenenda vizuri kwa kuishika Torati. Sasa nasema nini hapa? Unaona, Paulo anapewa ushauri, lakini ushauri wenyewe ukiusikiliza umefungamanishwa na Torati: kunyoa vichwa, namna ya kuondoa nadhiri, kugharimia gharama, baadaye kutakuwa na kuchinja wanyama na damu na kadhalika. Hivi ndivyo kanisa linaanza kutembea. Hapa ni lazima Roho Mtakatifu awatoe kwenye hizo tabia na kanuni ambazo zimekwisha pata utimizo katika msalaba wa Kalvari, awalete katika mtazamo wa Agano Jipya, Bwana anavyotazama mambo na wafanye nini. Suluhisho wanalompa ni suluhisho ambalo akilitenda ameridhia bado taratibu ambazo zina utimizo wake katika Kristo Yesu. Katika fungu la 25 anasema, lakini kwa habari za watu wa mataifa walioamini tuliandika na kutoa hukumu yetu ya wao juu ya kujilinda nafsi zao, vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na kitu kilichosongolewa na uasherati. Ndipo Paulo, sasa sikiza Paulo anavyoitikia. Ndipo Paulo akatwaa wanaume wale, na siku ya pili yake akajitakasa nafsi yake pamoja nao, akaingia ndani ya hekalu, akatangaza habari za kutimiza siku ya utakaso, hata sadaka itolewe kwa ajili ya kila mmoja wao. Sasa kitazama ndio maana nikasema umeona siku za karibuni katika masomo yetu tuna mwendelezo wa kuonyesha Roho Mtakatifu anavyounda taratibu sasa katika kanisa hili changa ambalo Yesu ameliacha, ili ndani yake tuje tuonyeshe anavyounda taratibu za ibada ya matoleo. Hapa yuko anatengeneza taratibu, kwa sababu kanisa bado limefungamana na taratibu za hekalu zile ambazo zina utimizo wake katika Kristo Yesu, bado limefungamana nazo, na Paulo ameitikia kwa kufanya zile taratibu. Sasa kwa kuwa taratibu hizi zimefika mwisho na Roho Mtakatifu anayeliongoza kanisa anataka waonyeshe kwamba zimefika mwisho, lakini Paulo amezitekeleza. Sasa tuone Roho Mtakatifu atakavyoliongoza kanisa. Katika fungu la 27 anasema, basi siku zile saba zilipokuwa karibu kutimia, Wayahudi waliotoka Asia wakamwona ndani ya hekalu, wakawataharakisha watu wote, wakamkamata, wakapiga kelele na kusema, enyi wanaume wa Israeli, tusaidieni. Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume na taifa letu na Torati na mahali hapa. Tena zaidi ya hayo amewaingiza Wayunani katika hekalu, akapatia unajisi mahali hapa patakatifu. Ukisikiliza vizuri unaona kwamba hawa watu bado wana wivu na zile taratibu za zamani za hekalu ambazo kwa kweli hazina maana kwa wakati huo, lakini hapa ndipo penye waumini na kanisa linakuja hapa. Sasa litawezaje kunyambulisha ibada ya matoleo, zaka na sadaka, liitoe katika mfumo huu wa matoleo, liendelee kuweka katika mfumo ambao Bwana anaukubali? Ndio mzigo ambao tumejifunza kwa siku hizi chache, na kadri unavyoendelea kufuatilia haya masomo utagundua ya kwamba masomo haya yanalenga kukuhabarisha jinsi Mungu anavyofanya kazi katika kanisa hili changa, kanisa la mitume. Ni dhahiri kwamba maisha ya kanisa hili changa yalikuwa bado yamefungamana na kawaida za Torati ambazo zimepata utimizo katika kafara ya Yesu Kristo msalabani Kalvari.
Lakini nuru ilikuwa inaongezeka taratibu, sio haraka. Na Roho Mtakatifu alikuwa bado analifundisha kanisa hatua kwa hatua. Tunaposoma katika Kumbukumbu la Torati 22 na Kutoka 23, tunaona Bwana alivyoliongoza kanisa, Roho Mtakatifu alivyoliongoza kanisa, na mfumo wake bado ni ule ule. Katika Kumbukumbu la Torati 7:22 maandiko matakatifu yanasema, naye Bwana Mungu wako atayatupa mataifa yale mbele yako kidogo kidogo, haitakupasa kuwaangamiza mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Anawaingiza Kanaani ambako kuna nyumba na mashamba na vitu vyote vilivyoandaliwa, lakini bado anawaagiza Israeli kwamba namna ya kuwatoa Kanaani mtawatoa kidogo kidogo, na anawapa sababu. Anasema ni kwa sababu nyinyi mko wachache na mali mnayokwenda kuimiliki ni nyingi, na nyumba mtakazowatoa hao watu ni nyingi, na hamwezi kuzikalia zote. Kwa hiyo mkiwatoa kwa siku moja, katika Kutoka 23:19 anasema sitawafukuza mbele yako mwaka mmoja, nchi isije ikawa ukiwa, wanyama wa bara wakaongezeka na kukusumbua. Kwamba kama ninawatoa siku moja, maana nyumba zimejengwa tayari na walikuwa wanaishi humo, na nyinyi hamwezi kuzikalia, ni wazi kwamba baadhi ya nyumba watakao humo nyoka, watakao humo wanyama wakali ambao watawasumbua. Kwa hiyo nitawapa uwezo wa kuwaondoa kidogo kidogo. Kwa hiyo nuru imekuwa ikifunuliwa hatua kwa hatua ili isitatizwe na adui wa ukweli wote. Kanisa hili changa Mungu analifundisha hatua kwa hatua. Hawezi tu kwa siku moja akawaambia zaka iko hivi, sadaka iko hivi, hiki kiko hivi, hatua kwa hatua. Kuna mtoto anayezaliwa kwa siku moja, siku hiyo ukamtazamisha jua, siku hiyo akawa mtu mzima, siku hiyo akaenda sokoni, siku hiyo akachumbia, siku hiyo akaoa, siku hiyo akazaa watoto, akazeeka, akafa kwa siku moja. Hakuna. Na kanisa inafananishwa na mtu. Kwa kama unavyoona mtoto anazaliwa na kuwa taratibu, na ili kanisa changa ndivyo linavyokuwa. Hata ibada ya matoleo ambayo Bwana ataielekeza itakuwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo kadiri Bwana alivyoona mazingira yameruhusu, atakuwa akilisaidia kanisa kukua hatua kwa hatua. Na Roho Mtakatifu anazingatia kanuni hiyo ambayo tangu zamani amekuwa akiitumia. Anafundisha kanisa jinsi ya kufanya kazi yake, lakini hatua kwa hatua. Roho Mtakatifu kwanza kabisa kanisa hili changa analifundisha namna ya kuongeza washiriki. Ubatizo. Hiyo ndio kwa hatua ya kwanza, namna ya kuongeza washiriki kwa njia ya ubatizo. Ukisoma Biblia yako, kuna wakati tunasoma Biblia haraka, lakini nawashukuru kwamba leo tutasoma taratibu. Katika Matendo ya Mitume 8 na fungu la 29, hapa kuna mtu anaitwa Filipo, miongoni mwa wale waliochaguliwa 7. Filipo anahubiri Injili ya ufalme na Roho Mtakatifu analifundisha kupitia Filipo namna litakavyobatiza, kwa sababu ndio shughuli yake. Katika Matendo ya Mitume 8:29 anasema Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Kwa hiyo Filipo anasogea karibu na hili gari kwa kuamrishwa na Roho Mtakatifu. Ndani ya gari hili kuna mkushi. Mimi ninapozungumza habari za mkushi nafurahi, maana mimi ni mkushi asilia.
Ngozi yangu ni Mkushi, kila kitu ni Mkushi. Kwa hiyo Mkushi huyu yuko kwenye gari, anasafiri, anasoma kitabu cha nabii Isaya, anakwenda nyumbani, anarudi kwao, lakini Roho Mtakatifu anataka kufundisha hawa wahubiri wa kwanza namna ya kubatiza. Anamwambia Filipo, sogea karibu na hilo gari, na Filipo anasogea. Na katika fungu la 30 anasema, basi Filipo akaenda mbio akamsikia akisoma chuo cha nabii Isaya, akasema, je, yamekuelewa hayo unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande pamoja naye. Akapanda katika gari, akaketi pamoja naye, wakaendelea na safari, na Filipo akamfundisha vizuri yale mambo aliyokuwa anayasoma, na ghafla yule Mkushi akasema, kama maji ni haya, nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akamwambia katika fungu la 37, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Sasa kuna watu wao wanaoje, viapo ni vya nini? Anaapishwa hapa, ukiamini ni sawa na kusema, je, waamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Mkushi anasema ndiyo, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Filipo katika fungu la 38 akasema, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili, Filipo na yule towashi, akambatiza. Na baada ya kumbatiza, Roho Mtakatifu ameshamfundisha, akambatiza. Katika fungu la 39 anasema, kisha walipopanda kutoka majini. Sasa hapa Roho Mtakatifu ametuelekeza kwamba ubatizo sahihi ni wa maji mengi. Alafu anasema walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimuone tena, basi akaenda zake. Kwa Roho Mtakatifu amemaliza kufundisha aina moja ya mfumo wa kubatiza, jambo ambalo akilitazama mbele anaona litaleta shida kwa kanisa, na amelielekeza jinsi ya kulitenda. Muda sio mrefu kukatokea migogoro, na migogoro ilipotokea, maandiko yanasema kanisa likaamua kutuma watu kule Antiokia ambako kulikuwa na mgogoro. Wakatuma watu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 15 fungu la kwanza na fungu la pili, neno linasema wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamuwezi kuokoka. Baada ya mahojiano mengi, katika fungu la pili anasema basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa kwa kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na kwa wazee kwa habari ya swala hilo. Yaani hapa Roho Mtakatifu anafundisha kwamba katika dawaa hizi ni lazima kuwe na utaratibu wa kutatua mambo yenu kwa utaratibu. Na hawa watu wanatuma watu. Roho Mtakatifu alikuwepo kwenye vikao hivyo. Hatimaye wanapofika Yerusalemu, inaandikwa kwamba katika Matendo 15 fungu la 22, kanisa likaandika hivi: basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni Yuda aitwaye Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi kupeleka kwa mikono yao. Katika fungu la 23, mitume na ndugu wazee kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Sham na Kilikia na walioko mataifa na salamu. 28, kwa maana imempendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mizigo ila hiyo iliyo Ya lazima. Sikiliza, kibwagizo hapa ni hiki: imempendeza, kwa maana imempendeza Roho Mtakatifu na sisi, yani kanisa katika mifumo hii linatembea na Roho Mtakatifu. Ipo hatari ya kuinuka na kufikiri ya kwamba kanisa linasimama peke yake bila Roho Mtakatifu. Hapana. Kwa hiyo maagizo yaliyotoka kwa mitume yakaja kwa kanisa kule Antiokia yalikuwa ni maagizo yanayotokana na kwamba kanisa limekaa chini ya maelekezo ya Roho Mtakatifu, likawapa hitimisho la migogoro iliyokuwa katikati yao. Kwa maneno mengine, leo wako watu wanauliza, ukitaka kuita mtu mpaka uende sijui kanisani mumalize mwende Firidis au conference wapeleke uni waende mzunguko mrefu sana. Sivyo. Roho Mtakatifu alikuwa kanisani akizindua mifumo, na mifumo hii ilikuwa ikifanya kazi. Katika Matendo ya Mitume ninasoma andiko, Matendo ya Mitume na ile sura ya 13 fungu la 2, anasema basi katika kanisa ambalo lilikuwa kule Antiokia, neno la Bwana linasema walikuweko. Nasoma kwa jina la Bwana, alafu tuone tu mambo machache, kisha uone kwamba Roho Mtakatifu alikuwa kazini huko Antiokia. Katika kanisa walioko mitume na manabii, na amewataja kwa majina. Alafu anasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Nani anasimamia kazi hiyo? Roho Mtakatifu. Kwa kanisa gani? La mitume changa, analielekeza mifumo yake itakavyofanya kazi. Katika fungu la 4 anasema basi hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini mpaka Kipro. Wametumwa na Roho Mtakatifu. Sasa katika ziara yao walijaribu kwenda mahali ambapo Roho Mtakatifu alikuwa akuwaagiza. Katika fungu la sura ya 16 na fungu lile la 6 anasema wakapita katika nchi yote, wakafika Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri neno katika Asia. Yaani wito au ulikuwa sio wa maeneo hayo. Na katika fungu la 7 anasema walipofika kukabili Bithinia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misa, wakateremkia Troa. Neno kuu ni kwamba kazi aliisimamia yeye Roho Mtakatifu. Wakienda mahali ambapo hakuwaruhusu, anawazuia. Niwaombe na nikushukuru sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, ya kwamba uko mahali sahihi, kipindi hiki ni sahihi. Sasa tunakwenda kuibua jinsi ambavyo katika vipindi vinavyoendelea alivyorekebisha habari ya ibada ya matoleo. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amina. Na kuombea mahali ulipo katika jina la Yesu. Saidie yule baba, yule mama, yule kaka, yule ndugu amesikiliza vipindi hivi kwa uaminifu, apate kukutana na wewe anapoanza ibada ya matoleo katika maisha yake, ili afate maelekezo ya Bwana, maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Uwe na amani ya Bwana na Mungu akubariki, na siku nyingine tena njoo katika vipindi hivi katika jina la Yesu, amina.